Tumaini kwa mti uliokatwa. Kila nikwambia, mti ukikatwa heshima yake inashuka, badala ya kuitwa mti kinaitwa kisiki. Umenielewa? Yaani heshima inatoka kwenye daraja ya mti, kinaitwa kisiki. Ayubu mtu aliyekuwa tajiri, Ayubu mtu aliyekuwa na mali, Biblia inasema zile mali zikakatwa, zile mali zikaondolewa, zile mali zilipokatwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu kupitia kinywa cha Ayubu huyo huyo, Ayubu anapoona hana kitu, ameishia kila kitu, mke wake anamwambia Ayubu, tukana Mungu ufe, maana heshima yake imepotea. Kila anayekuona na kucheka, kila anayekuona na kudharau. Ayubu anamwambia mke wangu, sikia, yako matumaini kwa mtu uliokatwa ya kwamba utachipua tena, na ukichipua safari hii hautaacha, hautapungutisha tena. Haleluya, hautapungutisha tena. Inawezekana na wewe thamani yako imeshuka. Umenielewa? Umenielewa? Niliwahi kuambia siku moja nikasema, ukiwa thamani imeshuka, siku unakutana na mchumba wako anaweza kuandikia message mara 100, yaani message 100 kwa siku, mnachati mpaka mnasahau kufanya kazi za msingi. Kwa nini? Kwa sababu upendo upo kwenye utukufu. Unanielewa? Kuna saa yaani unatamani tu kumwona mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu upendo uko over, upo kwenye utukufu wake mkubwa. Kuna saa unatamani tu akuchekeshe, aseme hivi, lakini utukufu ukishuka, hata akikuchekesha unaiona kichefuchefu. Amina. Ndio maana kuna wakati wanafunzi mnisikilize, yaani ukiwa shuleni kuna wakati kijana anaweza kainuka, wanafunzi wa kike, watoto ambao hamjaolewa, mko nyumbani, msikize, hujaolewa alafu anakuja jamaa na kupamba na kupamba na kupamba, siku akikutia mimba, alikuwa anasema sweet, alikuwa anasema baby, siku akikutia mimba nakwambia mbwa, tena nakwambia nitokee wewe mbwa. Tatizo utukufu umeshuka, thamani imeshuka, kibali kimeshuka. Wako wengi ambao inawezekana na wewe ni shahidi, mshawahi kuambiwa majina mazuri, wengine wakwambia Bwana wewe ni wa moyo wangu, yani moyo wako upo kwangu, lakini kafika saa thamani iliposhuka, kibali kikaondoka, thamani ikaondoka, mpaka unajiuliza huyu aliyekuwa anaandika message, yani kwa siku haipiti, lazima niulize, anijalie hali imekuweje leo? Hakuna message hata moja. Siku zinapita mbili, hata ukipiga simu, simu yako haipokelewi. Kwa nini haipokelewi? Muti umekatwa. Unanielewa? Unajiuliza, mbona simu yangu nikipiga ilikuwa inapokelewa dakika moja, lakini mpaka upige mara tano, na penyewe akipokea, swala la kwanza unasemeje? Yaani hapana salamu, hapana chochote, cha kwanza halo, unasemeje? Tatizo sio yeye, tatizo thamani imeshuka. Unanielewa? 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 Wako waliolewa kwa shangwe, lakini baadaye wakaanza kuambizana maneno magumu kwenye ndoa yao. Shida sio ndoa. Na kuna watu wametahadharisha watu wakasema, mwanangu, yani ndoa ni chungu, ndoa ni ngumu. Usiingie kwenye ndoa. Sikiliza, ndoa sio ngumu wala sio chungu. Tatizo la kwako wewe, thamani imeshuka. Yako mapepo ambayo kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba yani upendo wako unachuja, upendo wako unaharibika, upendo unakuwa wa chini. Wakati ule mwenzi wako anapotoka nyumbani na anaenda mahali, yako mapepo ambayo kazi yake ni kusema huyu ni bora kuliko mke wako, huyu ni bora kuliko mume wako.
Unanielewa? Hivyo unanielewa? Sema samani. Sema samani. Sema samani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa ambayo watu wale rafiki zake wa Ayubu walizungumza maneno magumu. Ayubu akasema sio kosa lenu, ila mimi ndiye niliyeshuka samani kwa rafiki zangu. Hebu fikiria mwanamke ambaye alikuwa anakufulia nguo, alikuwa anakuambia maneno mazuri, anakuambia bila wewe siwezi, nakupenda, lakini anasema tukana Mungu ufe. Mke wako anakuombea bora ufe, nimechoka kuuguza. Sikiza nikwambie kwa nini thamani imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu anasemaje? Ayubu anasema maana yako matumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba utachipua tena, kwa thamani iliyoshuka ya kwamba itainuka tena, kwa thamani iliyopotea ya kwamba itainuka tena. Kwa jina la Yesu, Mungu ainue thamani yako tena. Mungu ainue kibali chako tena. Mungu akupe thamani tena kwenye ndoa yako. Mungu akupe thamani tena kwenye nyumba yako. Mungu akupe thamani tena kwenye biashara. Mungu akupe thamani kwa jina la Yesu. Haleluya. Ile thamani ilikuwa imeshuka irejee kwa jina la Yesu. Ukipoteza thamani, kila ambacho utakachokisema kitapingwa. Halo? Halo? Alafu thamani ikipotea, umeongea vizuri tu, baadaye unasema alikuwa anaongea hivi, ana maana gani? Kila ambacho kitaongelewa kitapingwa. Na ndio maana mtu akiongea kwenye mudi ya thamani, sema ehe, anaweza akazungumza kashfa afu watu wakacheka. Hivyo unanielewa? Sasa kaongea tu kashfa, kaongea tu matusi matusi, hapa akatoka watu wanacheka, wana hehe, ila bwana fulani bwana, ongea wewe. Watakujadili siku 3. Haleluya. Kwa nini? Aliongea mwanzo, aliongea katika thamani kubwa, yani aliongea katika utukufu mkubwa. Umekuja kuongea katika utukufu mdogo, sema fulani kasema hivi, alikuwa na maana gani? Ni kesi. Ndio maana ukiwa kwenye utukufu mdogo lazima uchunge hata unasema nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mwana wa Mungu, maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Inawezekana kuna utukufu ulikuwa nao. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu amekusudia kutuongezea utukufu. Yesu amekusudia kukuongezea utukufu kwa jina la Yesu. Yaani nasema kwenye malango haya, Bwana amekusudia kutuongezea utukufu siku ya leo. Bwana amekusudia kutuongezea utukufu. Nasema kwa jina la Yesu, pokea utukufu mkubwa. Roba sekere kariamamosa. Haleluya. Haijalishi. Biblia inasema ya kwamba huu utukufu ulibomolewa na Wababeli, uliharibiwa na Wababeli. Haijalishi nani ameroga utukufu wako, nani ameharibu utukufu wako, nani kaharibu hatua zako, lakini Bwana anasema utainuka tena, utainuka tena. Haleluya. Nani kaharibu heshima yako, lakini Bwana anasema tutainuka tena kwa jina la Yesu. Hebu sema nitainuka tena kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema nitainuka tena kwa jina la Yesu.